Sheria wote wanaotumia dini kufanikisha uhalifu. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amesisitiza kuwa tayari serikali inatafuta mbinu za kukabili visa sawia na tukio la Shakahola. Usemi wake unajiri siku moja baada ya shughuli za upasuaji wa miili iliyofukuliwa kutoka makaburi ya Shakahola kukamilika. Samia Dika na taarifa zaidi.
Akizungumza huko jijini Nakuru wakati wa sherehe ya kutia wakfu Askofu Cleophas Oseso wa kanisa la Katoliki Dayosisi ya Nakuru, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amepongeza juhudi za kanisa kuwaleta pamoja Wakenya na kusisitiza kuwa serikali haitaruhusu watu wachache kupaka kanisa tope kwa kuendeleza uhalifu.
Percentage of the rogue pastors is really very small. So people should not condemn the Church of Christ. They should not condemn our reverends, our fathers, kijumla. Wacha kila mtu ameharibu ashtakiwe na jina lake.
Gachagua aidha amekashifu matukio ya Shakahola akisema kuwa serikali ipo tayari kuzuia visa vya wahubiri bandia kuwatapeli Wakenya.
Government of the Republic of Kenya will not allow anybody to hide behind the pulpit, to hide behind the Church of Christ, to commit crimes. Criminals will be dealt with as criminals in accordance with the laws of this country, in accordance with the Penal Code and the Criminal Procedure Act.
Huku hayo yakijiri, kiongozi wa Azimio Raila Odinga amepinga jopo lililoteuliwa na Rais William Ruto kuchunguza mauaji eneo la Shakahola na kusema watafika mahakamani kupinga jopo hilo.
Rais ana uwezo ya kuunda jopo kazi ya kufanya uchunguzi. Hiyo imewekwa chini ya bunge. Rais hawezi kuunda jopo kazi ya kufanya uchunguzi, maana yake executive ni mshukiwa. Executive ni mshukiwa.
Odinga amedai kunyimwa nafasi ya kuingia katika msitu wa Shakahola kunaashiria kuwepo kwa njama fiche na kukariri kuwa atahakikisha haki kwa walioathirika.
Tunataka tujue hii kitu ilitoka wapi, nani alifanya hii maneno na ilikuwa inafanyika namna hii, nani alilala kwa kazi, polisi walikuwa wapi, wale shirika ya jasusi walikuwa wapi? Hiyo ndio njia moja ya kuona ya kwamba Wakenya wanalindwa na mambo kama haya.
Huku serikali ikiendeleza uchunguzi zaidi ya chanzo cha vifo vya waumini wa Paul Mackenzie, wanawake watatu zaidi wameopolewa kutoka msitu huo na kufikisha idadi ya watu waliookolewa kuwa 61. Samia.